So which Kenyan celebrity do you want to fight? We can offer you this one. You can take this one as you walk out.
Right now. In fact, he said he's ready. He told me he wanted to.
Kenyan promoters out there, if you know there is anybody I can challenge in a boxing match, let's make it happen.
I think Khaligraph Jones did a fight with what's his name, Eric Omondi once.
No.
Willy Paul would like that also.
But that, if you're saying Eric Omondi, I think it wasn't a serious one.
Nah, it
It was a funny one. Me, myself, I'm a good fighter, but the people I want to fight are people like you, people on the media.
Damn.
How did you know?
You just called me out.
I want to fight you.
Yeah, I get you. I get you.
Yeah, so I want to fight celebrities because it makes more noise.
Kind of like the way Jake Paul is doing his thing.
Exactly.
Yeah.
The same thing Cassper Nyovest is doing in South Africa.
Yeah.
Yeah, so that's what I'm trying to do in East Africa.
Unakumbuka weekend iliyopita pambano ambalo Shakib ambaye ni mumewe Zari the Boss Lady alikuwa nalo kule Uganda, na ni pambano ambalo alipigwa KO kwenye raundi ya pili na kuweza kumuondoa kwenye mashindano hayo. Na unajua pale alipigwa na jamaa ambaye ana ujuzi kwenye masuala ya bondia, lakini pia unaambia kwamba ni jamaa ambaye anajihusisha na masuala ya mpira, anajulikana kama Rickman, ambaye alimpiga KO kwenye raundi ya pili tu na kumuondoa. Sasa bana, mumewe Zari the Boss Lady Shakib yuko nchini Kenya na amepata fursa kuweza kufanya mahojiano na podcast ambayo inajulikana kama Three Truth No Lies Podcast, au sio bana? Na akaulizwa kuhusiana na Kenyan celebrity ama mtu maarufu ambaye angependa kupigana naye, lakini bana, wale watangazaji pia wakawa na mapendekezo kwamba itakuwa freshi kama akikutana labda na mtu kama Willy Paul ama Khaligraph Jones kwenye ulingo, alafu uone vita itakuwaje. Kwa upande wake Shakib akawa anasema kwamba yeye hana tatizo kupigana na celebrity yote na anataka afanye kitu kama kile ambacho Cassper Nyovest anakifanya kule South Africa. Anasema kwamba kupigana na mtu maarufu ama mtu ambaye yupo kwenye limelight kinafanya pambano linakuwa na kelele nyingi, yani linakuwa linazungumziwa, lina trend na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wake anasema kwamba anataka afanye kitu kama hicho hapa Afrika Mashariki, na baada ya kutoka zake Uganda amepigana, amedundwa, lakini hamna noma. Anasema kwamba hata mind kabisa kama kuna promoter ambaye angependa kufanya kitu kama hicho na yeye hapa nchini Kenya, basi yeye hana tatizo kabisa, na anasema kwamba yupo tayari kuweza kuingia ulingoni na mtu yote maarufu ambaye yupo tayari kupambana naye kwenye pambano la boxing, au sio bana? Ni kitu ambacho alikuwa amekisema baada ya kuweza kuuliza swali hilo wakati anafanya mahojiano na watangazaji wa podcast hiyo kutoka hapa 254. Lakini sasa swali langu ni kwako kwamba unadhani kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho kitaleta manufaa yote kwenye biashara ya hao watakaokuwa wanapigana, kitakuwa na manufaa yote kwenye industry? Lakini pia unahisi kwamba kuandaa pambano baina ya Shakib na masta wote wale, hata kama sio Shakib, kinaleta faida gani kwenye industry? Nadhani kwamba itakuwa ni vizuri pia kama ukinipa maoni yako pale chini kwenye comment section. Lakini pia natamani kujua unahisi kabisa kwamba kama tukiendelea na huu mfumo, unahisi kwamba nani ambaye anafaa kuingia kwenye ulingo na Shakib? Nani ambaye unadhani kwamba anaweza kamudu Shakib kwenye ngumi kutoka hapa Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Uganda pia? Tayari of course ashamalizana na Uganda, lakini unahisi kwamba nani ambaye anaweza kiketi na Shakib kwenye pambano na akamvaa ama pambano likanoga? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.